Mwenyekiti wa baraza hilo Levi Obonyo aliandamana na mkurugenzi wake Harun Mwangi kwenye ziara hiyo iliyokutanisha na uongozi wa juu katika kampuni ya Standard. Ni ziara iliyofanywa huku ulimwengu ukijiandaa kusherehekea uhuru wa vyombo vya habari hapo mwezi wa Mei mwaka huu. Baraza hilo likiwa na ujumbe wa kukumbusha wanahabari nafasi yao katika jamii, vituo vya televisheni vikitahadharishwa dhidi ya picha za kutatanisha maadili katika jamii.
And we want to appeal to media houses, and we know that that are out there that are violating this provision, to be very careful in terms of the content that they broadcast, and particularly when the wider public is viewing, because it's important that we protect the cultural views of this country, and the content that is being broadcast should be appropriate for the specific audiences that we are dealing with.
We also discussed the issue of appropriateness of certain contents during prime time, given sensitivity of family issues. And we agreed all of us as media houses have a responsibility to ensure that we churn out content that is appropriate to the families during prime time.
Baraza hilo linatahadharisha kwamba vyombo vya habari vinavyokiuka kanuni za kuonyesha picha zinazokubalika machoni pa wote humo nchini havina budi kutozwa faini kisheria, japo sio kumaanisha kwamba hivyo ni vitisho kwa uhuru wa vyombo vya habari.
Our target is not to strangle the media. Our target is not to see that media does not have space to operate. And so we think that penalties that are preferred against media houses should not be punitive, I mean exceedingly punitive to the extent that instills fear amongst journalists, but sufficient to deter repeat of inappropriate action, but still enabling the media houses to be able to express themselves freely.
Kwa sasa Kenya inajiandaa kwa mkutano wa kimataifa utakaowaleta pamoja wadau wa vyombo vya habari barani Afrika watakaokongamana humu nchini, ambapo wanahabari wamehimizwa kujiandikisha kwenye shindano la uhuru wa vyombo vya habari kabla ya maadhimisho hayo.
We see so many people who are not journalists and they would just come and masquerade as journalists. How do we ensure that this profession is guided as a noble profession that is given the responsibility of informing and educating the people? So those are very fundamental topical issues that we need to discuss during the convention. It is the first journalist convention in this country, and we are taking it with a lot of pride.
Tarehe 3 mwezi wa Mei mwaka huu ndiyo itakayowajumuisha wanahabari kote ulimwenguni kwenye maadhimisho hayo ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.